Jumla ya wakazi 500 wa Busho huko Kinango katika kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo kuhusu usafi wa hedhi pamoja na matumizi ya sodo kwa wanafunzi wa kike kutoka kwa wakfu wa Fanikisha unaoongozwa na mkewe gavana wa Kwale Christine Mvurya. Hii ni baada ya kubainika kuwa wanafunzi wa kike katika eneo hilo hukosa kwenda shule kutokana na ukosefu wa sodo haswa wakati wa hedhi. Nicky Gitonga ana maelezo zaidi.
Kampeni ya kuhamasisha wakaazi wa Busho kuhusiana na usafi wa hedhi ilifanyika katika shule ya msingi ya Busho eneo la Kinango, ambapo wazazi wa kike na wa kiume walifunzwa umuhimu wa masuala ya usafi wa hedhi pamoja na utumizi wa sodo kwa watoto wao wa kike.
Hakuna mzazi ama mwanaume alikuwa anaweza kuruhusiwa kutoa elimu ya mtoto ama kusaidia mtoto wa kike kwa maswala ya kununua kama sodo hivi, suruali za ndani. Lakini kupitia kwa elimu ambayo tumeipata ni imetupigisha hatua.
Mtoto akipata damu, unajua mtoto wako leo ashapata damu, unamfanyia uluwezi. Kama huna uluwezi, unampasulia leso, unamwekea, unaweka kama suruali mbili tatu, anavaa, unaenda shule.
Wakfu wa Fanikisha ukiwaasa wazazi kuwanunulia watoto wao wa kike sodo hasa wanapopata damu ya mwezi, kuepukana na changamoto za mimba za mapema zinazotajwa kusababishwa na wanabodaboda wanaowanunulia bidhaa hizo.
Mambo ya watoto kutopata zile sodo ambazo wanahitaji zimeweza kuwasukuma wengine wao kuweza kutumbukia kwa mambo haya ya mimba za mapema. Ndivyo maana tukachukua fursa hii kusisitiza wazazi kuchukua jukumu hilo, kuona ya kwamba wasichana wanapata ile support ambao wanahitaji na kupata mazingira bora akiwa shuleni na akiwa kule nyumbani.
Kama huna sanitary towel unaweza kosa shule, kwa sababu kule shuleni kuna watu wengine ukifika huko kama umekaa ukichafua dawati wanakucheka.
Kulingana na Christine Mvurya, mkewe gavana wa kaunti ya Kwale, wakfu wa Fanikisha utaendeleza kampeni hiyo katika shule zote eneo la Kwale, hasa katika maeneo yaliyokame, kuona kwamba watoto wa kike hawakosi kuhudhuria masomo yao kutokana na ukosefu wa sodo.
Wamesema ya kwamba wameona mambo hayo yakitokea katika nyumba zao, lakini sababu ambazo zinatolewa ni kwamba mtoto anaumwa na kichwa, ana homa, lakini hawapati ile sababu maalum ya kwamba ni kwa sababu amekosa zile sodo ambazo wanahitaji. Kwa hivyo tunaona kwamba anapokosa siku 3 kwa mwezi, hiyo inakuwa ni siku karibu 12 kwa term, na tuchanganyia kwa mwaka mzima inakuwa ni zaidi ya mwezi mzima, siku 36 hivi.
Ni hayo tu kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gito.